Jambo na karibu, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, huku leo ikiwa afisa mmoja wa zamani wa gereza afungwa jela kwa kosa la kufanya mapenzi na mfungwa. Afisa wa zamani wa gereza la HMP Wandsworth ambaye alionekana kwenye video akifanya mapenzi na mfungwa amepewa hukumu ya miezi 15 jela. Linda De Abreu alikamatwa na maafisa wa gereza baada ya video hiyo kusambaa mtandaoni kwa haraka sana. Gavana wa gereza la Wandsworth alisema kitendo cha Abreu kilichukua siku moja tu kubomoa miaka mingi ya juhudi za kuendeleza mazingira bora kwa wafanyakazi wa kike katika magereza ya kiume. Abreu mwenye umri wa miaka 30 alikamatwa katika uwanja wa ndege kabla ya kujaribu kutoroka kuelekea Madrid akiwa na baba yake. Aliwahi kukiri kosa la kutenda uhalifu wa kimaadili akiwa kazini. Abreu na mfungwa huyo walionekana kwenye video wakifanya mapenzi katika selo kati ya tarehe 26 na tarehe 28 mwezi Juni. Polisi wa Metropolitan walieleza kuwa uchunguzi unaendelea kuhusu wafungwa wawili waliotambulika kwenye video hiyo. Mahakama pia ilielezwa kwamba kuna video nyingine inayoonyesha kwenye kamera iliyovaa Abreu akiwa katika huduma ya gereza ikionyesha akifanya kitendo cha ngono na mfungwa huyo. Jaji Martin Keith alisema video hiyo ilisambaa mtandaoni siku ya tukio moja tu, bali ni sehemu ya tabia ya kujirudia ya bidada huyo. Chama cha wafanyakazi wa magereza kinachowakilisha wafanyakazi wa gereza kilikubali kuwa kuna idadi ndogo ya wafanyakazi wapotovu wanaoharibu kazi za wengine. Naam, sasa tumeanza kuona maafisa wa magereza na wao wanashikwa na haja na kupelekea kwenda kufanya mapenzi na wafungwa. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Tuandikie kupitia comment section. Usisahau kufollow, kulike na maoni yako ni muhimu kwetu ili wote tupate mtazamo mpya baada ya kumwona huyu bidada kuweza kufanya mapenzi na mfungwa wa gereza. Je, kipi kifanyike ambacho kitakachokuwa sahihi katika kuwalinda hawa wafungwa na wahudumiaji wa wafungwa? Maoni yako ni ya msingi, usisahau kukaa karibu nasi kwa taarifa.